Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darasa yetu ya au yenye munasaba wa mwezi huu wa Ramadhan katika kitabu Mudhakiratun fi Ahkami Siyam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Wasabi hafidhahullahu ta'ala. Na leo tutaanzia mustahabbatun fi siyami Ramadhan, mambo yenye kupendeza katika funga ya Ramadhani au mambo ya sunna katika funga ya Ramadhani. Hizi ni sunna, hizi ni sunna ambazo zinapatikana katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwenye kufunga anatakiwa azikupie sunna hizi ili kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, sunna ya kwanza as-sahur, kula daku. As-sahur, daku. Athani, sunna ya pili, atamru fi sahur, kula tende katika daku. Ile kuweka daku ni sunna, na hilo daku likiwa ni tende ni sunna pia. Athalithu, sunna ya tatu, taakhiru sahur, kuichelewesha daku. Taakhiru sahur, kuchelewesha daku. Isiwe kama baadhi ya watu ambao wanafanya wao daku lao wanakula saa 6, wengine saa 7. Hili hasa si daku, hili si daku, na ni makosa kufanya hivi kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala, kwa sababu kumaliza kula daku ndio mwanzo wa kuanza kufunga. Kwa hiyo mtu atakayekula saa 6 daku tayari huyo ameanza kufunga kuanzia saa 6 hiyo mpaka saa 12 kuzama kwa jua. Kwa ni makosa. Funga ya mtu itakiwa ianze asubuhi. Kwa hiyo daku watu watakiwa wale saa 10:30, saa 11 kasoro. Huo ndio muda wa kula daku, sababu Mtume sallam imethibiti hadithi kwamba ilikuwa baina ya yeye kula daku na swala ya alfajiri kusimama kuswali ni kiasi tu cha kusoma aya 50 kwa usomaji wa kawaida, ambapo ni kiasi cha dakika 6, 5 mpaka 10 hapo. Kwa hiyo watu watakiwa wacheleweshe daku, ndio sunna, si kuharakisha. Arabiu, sunna ya nne, at-taqlilu min at-ta'am, kufanya uchache katika chakula, fi sahur, katika daku. Mtu anapoweka daku basi aweke chakula kichache, asiwe anakula daku mpaka tumbo la inuka. Kuna wengine wajaza matumbo kipindi kile chakula daku, si sunna. Sunna ni kula daku lakini kwa uchache. Wal iftar, na katika iftari kufuturu. Katika kufuturu pia watu wafanye uchache katika chakula. Baadhi ya watu katika iftari kufuturu pale watu wanakusanya mavyakula na vinywaji pale tu linapoelekea jua kuzama, mtu anapita anakusanya hiki, anakusanya hiki, anakusanya hiki. Hii si sunna. Lazima mtu afanye uchache katika chakula cha daku lake na chakula cha futari yake. Hiyo ndio sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alkhamisu, sunna ya tano, taajilul fitri, kuharakisha kufungua. Taajilul fitri, kuharakisha kufungua. Mtu atakiwa aharakishe kufungua na acheleweshe daku, hiyo ndio sunna. Lakini baadhi ya watu wanaenda kinyume, mtu anachelewesha kufungua na anaharakisha daku. Huku ni kwenda kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh hafidhahullah, idha tahaqqaqa ghurubu shamsi, pindi kutakapothibiti kuzama kwa jua, mtu aharakishe kufungua Pindi tu kutakapothibiti kuzama kwa jua, asiharakishe kiasi ambacho jua bado halijazama, ni mawingu tu tayari yeye anafungua. Hapana, aharakishe pale tu jua litakapokuwa limezama, mtu huyo afungue haraka haraka muda huo. Asadis, sunna ya sita, alfitru ala rutabatin, kufungua juu ya tende mbichi. Alfitru ala rutabatin, kufungua juu ya tende mbichi. Mtu afungulie kwa tende mbichi kama zipo. Hii ni sunna. Fa in lam yakun, ikiwa hana, fa in lam yakun, ikiwa hana tende mbichi, fa ala tamaratin, basi afungue juu ya tende kavu. Ni sunna watu wasifikie maandazi kufungua, au wengine afikia mihogo, wengine machungwa. Pana, kwanza anza na tende hizi mbichi. Ikiwa unazo tende mbichi, anza na hizi. Kama huna, basi ndio uchukue tende kavu. Fa in lam yakun, na ikiwa hana hizo tende kavu, hasa hasawatin min mai, atameza au atakunywa vifundo vya maji. Hasa hasawatin, atakunya vifundo min ma'in, vya maji, afungue kwa maji. Fa in lam yajid, ikiwa hakuyapata hayo maji, fa bima tayassara min alhalali tayyib, basi kwa kile ambacho kimekuwa wepesi kwake yeye katika vitu vya halali vilivyokuwa vizuri. Kama mtu atakosa tende mbichi, akakosa tende kavu, akayakosa na maji, basi chochote kilichokuwa cha halali ambacho ni kizuri mtu afungue nacho. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-ashiru, sunna ya 10, alqaulu ba'da al-iftar, ni kusema baada ya kufungua. Alqaulu ba'da al-iftar, kusema baada ya kufungua. Dhahaba adh-dhama'u, imeondoka kiu. Wabetallatil uruqu, na imelowana mishipa. Wa thabata al-ajru, na umethibiti ujira. Insha Allahu ta'ala, akitaka Allah aliyetukuka. Kusema kauli hii ni sunna baada ya mtu kufungua kwa tende mbichi au tende kavu au maji au kitu chochote cha halali kilichokuwa kizuri. Ihda ashara, sunna ya 11, addu'a liman fattaraka, ni kumwombea dua yule ambaye amekufuturisha. Mtu aliyekupa kitu kafuturu, basi ni sunna kumwombea dua mtu huyo. Thani ashara, sunna ya 12, al-iktharu min taftiri saimina, kukithirisha kuwafunguza wenye kufunga, kuwafuturisha wenye kufunga. Al-iktharu, kukithirisha, min taftiri saimina, kuwafuturisha wenye kufunga, baada ghurubi shams, baada ya kuzama jua. Hii ni sunna, japokuwa watu wengi wameiacha sunna hii, lakini ni sunna ambayo watu watakiwa waipupie katika mwezi huu wa Ramadhan, kukithirisha hicho hicho kichache, mpe na mwenzako, mpe na huyu, mpe na huyu. Waweza kununua tende ukawazigawa watu wakafungua, wapata ujira mfano wa yule aliyofanya kheri ile. Naam. Thalitha ashara, sunna ya 13, alhirsu ala an tabda alqiyam, kupupia juu ya kuanza kisimamo cha tarawih maa al-imam, pamoja na imamu, watansarifa maahu, na umalize pamoja na huyo imamu, usikatishe. Kwa hiyo sunna kupupia uanze pamoja na imamu, sio imamu ameanza wewe uko katika harakati zako huko, waja pale kuswali rakaa nne zile, alafu imamu anamalizia witiri, wewe tayari huyo waondoka zako, wamwacha imamu. Sio sunna. Sunna ni kuanza pamoja na imamu na kumaliza pamoja na imamu, na kuna malipo makubwa katika hilo, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiasi amesema Mtume, man qama ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu laila, yeyote atakayesimama pamoja na imamu mpaka akamaliza yule imamu swala zote na witiri, ataandikiwa mtu huyo amesimama kisimamo cha usiku mzima. Kwa hiyo watu wapupie katika kheri hii na wapupie katika sunna hii ya kuanza na imam na kumaliza pamoja na imam. Rabi ashar, sunna ya 14, almuhafadhatu ala qunuti alwitri, kuhifadhi juu ya kunuti ya witri. Mtu ahifadhi kunuti hii ya witri ni sunna. Alkhamisa ashara, sunna ya 15, alijtihadu fi Ramadhana, kujitahidi katika mwezi huu wa Ramadhan, ma lam yakun fi ghairihi, kuliko unavyojitahidi katika miezi mingine au kwa jitihada ambazo hazikuwepo katika mwezi mwingine. Alijtihadu fi Ramadhana, kujitahidi katika mwezi wa Ramadhan, ma kiasi ambacho lam yakun fi ghairihi, haikuwa jitihada hiyo katika mwezi mwingineo. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Allah mridhie yeye na baba yake, qal, amesema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ajwadu an-nasi bil khair, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkarimu na ni mwenye kutoa zaidi katika watu katika mambo ya kheri au katika mali, kwa sababu kheri pia ni mali. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwadu nnasi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu zaidi katika watu, bil khairi, katika mali au kwa kutoa mali. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na alikuwa ni mkarimu zaidi kuliko anavyokuwa miezi mingine ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hina yalqahu Jibrilu, pindi anapokutana naye Jibril. Wa kana Jibrilu alayhi salam, na alikuwa Jibril alayhi salam, yalqahu kulla lailatin fi Ramadana, anakutana na Mtume sallam kila usiku katika mwezi wa Ramadhan, hatta yansalikha, mpaka unauisha mwezi huu wa Ramadhan au mpaka uishe mwezi huo wa Ramadhan. Ya'ridu alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Quran, anamdhihirishia juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Quran. Fa idha laqiyahu Jibril, anamfanyia muaradha Mtume sallam anaisoma Qur'an mbele ya Jibril alayhi salam. Anasema fa idha laqiyahu Jibrilu, pindi anapokutana na Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokutana na Jibril, kana ajwada bil khair, anakuwa ni mkarimu zaidi katika kutoa mali, min rihil mursala, min arrihil mursala, kuliko upepo wenye kuachiliwa kwa kasi. Hii ndiyo sifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Alhadithu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ameipokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Sadisa ashara, sunna ya 16, alijtihadu fil ashri, kujitahidi katika kumi la mwisho, ma lam yakun fi ghairiha, kwa jitihada ambazo hazikuwa katika kumi au katika masiku ya mwanzo. Ma lam yakun, kwa jitihada ambayo haikuwa hiyo, fi ghairiha, katika masiku mengine na kumi la mwanzo na la kati. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhie amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, yajitahidu fil ashri al awakhir, anajitahidi katika kumi la mwisho, ma la yajtahidu fi ghairihi, kiasi ambacho hajitahidi kwa kiasi hicho katika siku nyinginezo. Rawahu Muslim, ameipokea hadithi hiyo al-Imam Muslim. Sabi ashara, sunna ya 17, alhirsu ala ihyai layali al-ashr, kupupia juu ya kuhuisha usiku za kumi la mwisho. Watu wakeshe au watu wawe macho katika siku zile, siku zile katika kumfanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka Kutoka kwa mama Aisha, Allah amridhie, amesema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru, pindi itakapoingia kumi la mwisho, ahya al-laila, anauisha usiku, wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha familia yake, anaiamsha familia yake, wajadda wa shadda al-mizara, na anajitahidi na anakaza kibwebwe. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anakaza mkanda kuwa madhubuti katika kumi hilo la mwisho, kuhakikisha analitumia katika ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na leo hii, masiku yanavyozidi kwenda mbele ya mwezi huu wa Ramadhani, watu wanabweteka na kujitenga na ibada za kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallam alikuwa yeye kila anavyozidi masiku kwenda huko mwezi kuisha, ndio anavyojitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na sahaba walikuwa hivyo na wema waliotangulia. Rawahu hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu li Muslim, na hili tamko ni tamko la Imam Muslim. Thamina ashara, sunna ya 18, al-iktharu min qawli, kukithirisha kusema Allahumma innaka afuwun, ewe Allah hakika yako wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe mimi, fi lailatul qadr, katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao mtu atahisi kwamba huu ni Lailatul Qadr, huu ni usiku wa Lailatul Qadr, basi akithirishe mtu huyo kuisema kauli hii na dua hii. Ni dua ambayo imepokelewa kutokana na hadithi ya mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo watu wakithirishe, ni sunna kukithirisha kuitaja dua hii. Tasa ashara, sunna ya 19, al-iktharu min al-istighfar fil ashar, kukithirisha kuleta istighfar katika wakati wa usiku mkubwa, wakati wa as-sahur. Kwa hiyo mtu akithirishe kuteta istighfar wakati ule, kama alivyosema Allah wa fil ashari hum yastaghfirun, na katika wakati wa usiku mkubwa wao watu wema walikuwa wakileta istighfar. Kwa hiyo kukithirisha hilo ni katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-20, sunna ya 20, qaul ni kusema inni mru'un saimun, mimi ni mtu mwenye kufunga. Liman shatamahu, kwa yule ambaye atakayemtukana. Mtu akakutukana akakuteta maneno, akakuletea maneno makali, akataka upigane naye, wewe takiwa usikae kimya, usikae kimya wala usimrudishie, takiwa umwambie maneno haya, ndio sunna. Inni mru'un saimun, mimi ni mtu mwenye kufunga, sitapigana na wewe. Sunna ya 21, taawidu sibyan, kuwazoesha watoto ala siyam, juu ya funga. Hili jambo la kuwazoesha watoto katika funga ni sunna. Mtu asiwaache watoto wake akamwacha mtoto kwa kigezo ni mtoto, hapana. Minasabia, wanapofika miaka 7, watoto wakifika miaka 7 basi wazoeshwe kufunga watoto hawa ili wakifika umri wa taklifi wa kukalifishwa na sheria kufunga, basi iwe ni wepesi kwa wao kufunga. Isiwe mtu mtoto wake anamlea tu, wala hataki kumzoesha kufunga wala kumfundisha kufunga. Sunna ya 22, al-umratu fi Ramadhana, kwenda umra katika mwezi huu wa Ramadhan ni sunna. Kwa hiyo watu wakupie, yule ambaye mwenye uwezo wa kufanya hili la kwenda umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, hiyo ndiyo sunna, na kunakuwa malipo makubwa zaidi mtu akifanya umra yake ndani ya mwezi wa Ramadhan. Tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.